Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal ambapo tufahamu kwamba mwezi wa Rabiul Awwal ni katika miongoni mwa miezi iliyo katika kalenda ya Kiislamu, ambapo kalenda ya Kiislamu mwezi wa kwanza unaitwa Muharram, wa pili ni Safar, wa tatu ni Rabiul Awwal. Bimaana tuko katika mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi huu wa tatu ndio mwezi ambao wanahistoria wa Kiislamu wamekubaliana alizaliwa katika mwezi wa tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiangaliwa katika upande wa kalenda ya Gregory, wanahistoria wametofautiana ilikuwa ni mwezi wa ngapi. Baadhi yao wanasema ilikuwa ni mwezi wa tatu, yani Aprili tarehe 22 mwaka wa 571 au 70. Na ikiangaliwa tarehe haswa aliyozaliwa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanahistoria wametofautiana hapo, ikiwa ni kweli alizaliwa mwezi wa Rabiul Awwal, yani mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Je, alizaliwa tarehe ngapi? Hapo ndipo wanahistoria walitofautiana. Wengi katika wanahistoria hao walishikilia ya kwamba alizaliwa tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal, na hii ndiyo kauli ya wengi katika wanazuoni. Siku yenyewe ilikuwa ni siku ya Jumatatu, na hii ndiyo maana utapata kuona kila inapofika mwezi huu tarehe kama hiyo tuliyoeleza na mwezi kama huu, wapo baadhi ya Waislamu husherehekea kwa kufurahikia kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo sherehe hizo huitwa maulidi, sherehe za maulidi. Maulidi maana yake mazao. Kwa hiyo mazao ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidun nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndani mwa sherehe hizo baadhi ya Waislamu hao hukusanyika ndani ya misikiti kwa malengo ya kusoma historia ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kusoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sehemu katika dini. Yani wewe Muislamu hapo Sisemi unahitajika, unalazimika, ni lazima kuweza kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe utamwamini nini? Utamwamini vipi mtu wakati hujamjua? Wewe wasema mtume wangu ni Muhammad, ninamfuata Muhammad. Je, unamjua? Au ni kwa kuwa uliwapata kina baba zako, mababu wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe unamfuata hivyo hivyo pasina kusoma na kumjua? Wakaeleza, unapomsoma mtu na kumjua, basi utajenga heshima yako kwake. Lakini ikiwa hukumsoma na kumjua, basi hutomheshimu, kwa sababu hujajua namna vile alivyo. Suna zake utaziacha, yale makatazo yake huenda ukayaendea, kwa sababu humjui. Lakini ungelikuwa unamjua, basi ungefanya heshima kwa yale aliyoyasema yafuate, ungeliyafuata. Aliyoyakataza ungejibari na kujiweka mbali nayo. Lakini kwa kuwa baadhi yetu hatujamsoma na kumjua, matokeo ni kwamba zile suna zake hatuzifuati, na kama tutazifuata basi ni kwa muda tu, kisha baadaye tunaziacha. Kwa hiyo kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni, ni katika sehemu katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi Waislamu mmepata kielelezo chema, kiigizo chema kutoka kwa Mtume Muhammad. Yani mwigeni Muhammad. Sasa utamwiga vipi hujamsoma kumjua? Mpaka umsome kumjua. Kwa hivyo ikiwa hukujaliwa wewe kupata nafasi ya kuchukua kitabu cha historia ya mtume na kumsoma, basi japo kaa dakika mbili tatu kwa mukhtasar kusikiliza kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu waliambiwa maisha yako unayoishi ulihitajika umuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaposoma historia ya Mtume Muhammad utaweza kuishi bila wasiwasi wowote. Unapopatwa na msiba utaangalia Mtume Muhammad naye alipatwa na msiba, kwa sababu ikiwa ni uyatima Muhammad ashapitia huko, ikiwa ni uchochole na umaskini Mtume Muhammad amepitia, ikiwa ni kuteswa na kusemwa kwa ubaya amepitia hayo, ikiwa ni kubandikizwa majina, mwenda wazimu, mchawi, mfitirishaji, yote hayo amepitia. Ikiwa ni kupigwa ameyapitia hayo, mpaka kutolewa meno yake, baadhi ya meno yake ya mbele ameyapitia hayo, kufelewa kwa babake, mamake, babu zake, machungu haya yote Mtume ameyapitia. Sasa wewe unapopata na matatizo, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mafunzo mengi tu utaweza kujifunza katika hayo. Kwa hivyo inshallah, sikutaka mwezi huu umalizike, mwezi wa Rabiul Awwal, ikiwa hatujazungumzia japo kwa mukhtasar historia ya kuzaliwa. Sitaki kuzungumzia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiujumla, historia ya nasaba ya nabii huyu na kuzaliwa kwake, basi tena katika njia ya mukhtasar, ili uondoke hapa ukiwa umejua kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaba yake ni hii na alizaliwa hivi. Lakini hayo mengineyo ya baada ya kuzaliwa yatachukua muda mrefu. Kwa hiyo nitatumia fursa hii kabla ya kuondoka kwa mwezi huu angalau nizungumzie nasaba na koo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzaliwa kwake. Tunapomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima tuzungumzie chimbuko lake, chimbuko la mtume huyu. Chimbuko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linaanza kwa Nabii Ibrahim. Kumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam chimbuko lake ni Nabii Ibrahim, akiitwa zamani Abraham, Abu Rahim. Wakasema ya kwamba hili neno Abrahim au Abraham au Ibrahim au Abu Rahim, wanahistoria wamekanganyika katika uelezo wa jina hili. Wengine wakasema jina hili limejengeka katika maneno mawili, aba au abu. Aba au abu ni baba, aba. Haya, Rahim, Rahimu ni nini? Kwa hiyo baadhi yao wakasema taifa, kwa hiyo baba wa taifa, baba wa mataifa. Wengine wakalibadilisha wakasema Rahim, baba wa huruma, baba wa huruma. Na hii ndiyo maana ya wanahistoria wamefikia kujua maana ya jina la Abu Rahim au Abraham, baba wa mataifa, kwa sababu silsila ya uzao wake ni mpana kiasi ya kwamba kila dini inajishikilia na kujidaia inamfuata Nabii Ibrahim. Wakristo wanamwamini nabii huyo Ibrahim, wa Mayahudi nao wanadai chimbuko lake ni huko. Lakini ukiangalia katika Qur'ani, katika surati Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala asema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Nabii Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa ni mtu aliyejiweka mbali na mila na tamaduni za familia yake na aliyejisalimisha kwa Mungu. Kwa hivyo tunapomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chimbuko lake linaanza kwa Nabii Ibrahim. Ndio maana yasemwa Nabii Nuhu alimzaa Sam. Sam nadhani tumfahamu. Sam ndiye baba wa mataifa ya Kiarabu, Mayahudi wote sehemu za Mashariki ya Kati. Sam alimzaa Arfakhshad. Alfarshad akamzaa Shalikh. Shalikh akamzaa Abir, ambaye Abir ndiyo Hud. Abir akamzaa Khamid, Falikh, au wengine wanaita Falij. Falij akamzaa Orgho. Orgho akamzaa Sarukh. Sarukh Akamzaa Nahur. Nahur akamzaa Tera au Tarikh au Azara ambaye ndiye baba yake Ibrahim. Kwa hiyo Tera au Azara katika Qur'ani anaitwa Azara katika upande wa Qur'ani, katika vitabu vingine vya historia anaitwa Tarikh au Tera, ndiye baba wa Ibrahim. Mama yake aliitwa Amila. Mama yake Ibrahim anaitwa Amila. Amila aliolewa na Tarikh, Tera au Azara. Wawili hawa makazi yao ya awali kabisa waliishi katika kijiji kilichoitwa Ur al-Kildaniyu, Ur, ambapo Ur iko kusini mwa Iraki. Ur ni kijiji cha kale, hivi sasa kimekuwa ni mahame, watu hawaishi huko, ni magofu magofu ya majumba ya mabaki ya zamani. Lakini zamani kulikuwa kuna hadhara kubwa pale. Kijiji kile ndicho kinachoaminiwa Nabii Ibrahimu alizaliwa hapo Ur, kusini mwa Iraki. Wawili hawa Tarikh na Amila walijaliwa kuzaa watoto watatu. Mmoja Ibrahimu huyu, mwingine akiitwa Haran na mwingine anaitwa Nahur. Watoto watatu, Ibrahim, Haran, Nahur, watoto watatu wa Tera au Tarikh au Azara. Huyu Haran ndiye baba yake Luti alayhi salatu wasalam, Nabii Luti baba yake ni Haran, ndugu yake Ibrahim. Sitaki kuelezea historia ya Nabii Ibrahimu, ni ndefu, lakini tunaanza kueleza chimbuko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapatikanaje katika silsila ya uzao wa Nabii Ibrahim. Hatimaye yalitokezea yaliyotokezea mnayoyafahamu. Baada ya yeye kuwa nabii mtume, akarushwa motoni zama za mfalme Kanaan, Ibnu Kanaan. Baadaye Allah akamwokoa Ibrahimu, akaondoka Iraki. Yeye kipindi hicho alikuwa na mke aitwaye Sara. Ibrahimu alioa wake wanne katika maisha yake. Kwa hiyo mke wa kwanza alikuwa ni Sara. Kipindi kile anauondoka mji au kijiji cha Ur, Ibrahimu akaondoka yeye pamoja na mtoto wa kaka yake ambaye ni Luti. Simeelezwa hivyo katika Qur'ani, faamana lahu Lut, Luti akamwamini Nabii Ibrahim, waqala inni muhajirun ila rabbi, naye akasema mimi naondoka na wewe. Kwa Ibrahim na Sara na Luti mtoto wa kaka yake Ibn Haran wakaondoka Ur, wakasafiri kutoka Iraki ya kusini, wanakusudia kuelekea katika ardhi ambayo iliyotajwa katika Qur'an, katika surati An-Nabiyyin, suratul Anbiya. Allah asema wanajainahu wa lutan, wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin, likamuokoa Nabii Ibrahimu na Luti, wakaondoka wakaelekea katika ardhi iliyobarikiwa, wakaja wakafika Sehemu ambayo leo inaitwa Falastini. Kumbe walipofika Falastini, ambayo ilikuwa ni karne ya 19 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, karne ya 19 mwaka wa 1900, kwa sababu Nabii Ibrahimu alikuwa karne ya 20. Hizi karne ya 20 ni ya kabla, sio ya baada. Akifika pale katika nchi hile, kipindi hicho kulikuwa tayari kuna makabila yanaishi huko, yakiwemo Wafilisti, Waamori, Wahiti, Wayebusi, Wafiniki na wengineo, na Wakanaani pia walikuwepo huko. Kipindi kile Nabii Ibrahimu anakuja, tayari makabila haya yalikuwepo huko. Wakanaani ambao waliitwa Wakanaani waliishi sehemu ambayo inaitwa ukanda wa Gaza leo, ndio makazi ya Wakanaani. Wayebusi waliishi katika mji unaoitwa Yebusi. Kipindi hichi Nabii Ibrahimu akija Falastini alikuta pana utawala wa Wahiksosi, ndio walikuwa wanatawala pale. Akafika pale akakutana na mzee mmoja aliyeitwa Arba, akamuomba amuuzie kipande cha ardhi. Nabii Ibrahimu anaomba kuuziwa kasehemu atakapoishi yeye na familia yake. Kwa hiyo yule mzee ambapo wengine wanamuita Arba, wengine wanamuita, alikuwa anaitwa War, alikuwa anaitwa Shulaim. Ndio maana ilikuwa inaitwa War Shulaim, Wur Shulaim, au wengine Yerusalemu. Shulaim akamuuzia kwa pesa ngapi? Shekeli 400, pesa za zamani za fedha. Shekeli ni pesa za zamani, shekeli 400. Wakati mtumwa zamani aliuzwa kwa shekeli 30. Akanunua kipande cha ardhi Falastini, ili sasa Ibrahimu aanzishe makazi yake pale rasmi, ambapo leo mahala pale panaitwa Al-Khalil. Al-Khalil. Ibrahimu akaanza kuishi pale, yeye na Luti na mke wake Sara. Baadaye kukatokezea njaa pale Jerusalem au Falastini, ikabidi watu waanze kuondoka kutafuta chakula. Ndipo Ibrahimu alipoondoka na mkewe kuelekea Misri. Walisikia kwamba Misri kuna chakula. Kwa hivyo Ibrahimu akaondoka na mkewe wakaenda Misri, na huko sitaki kueleza iliyotokezea. Almuhimu, wakapata chakula na Ibrahimu akaweza kukutana na mfalme wa Misri kipindi kile akiitwa Firaun wa zama zile. Firauni wa zama hizo akampatia zawadi Sara, mke wa Ibrahimu, akapewa zawadi na mfalme wa Misri. Wa Misri ni Maijipti, Makipti. Sara akapewa zawadi na mfalme wa Misri. Zawadi yenyewe ilikuwa ni zawadi ya mjakazi wa kike, kitwana cha kike ambaye ni Hajara. Kwa hiyo Hajara akapokelewa na Sara, Sarai au Sara. Baadaye wakaondoka huko Misri wakarudi kwao Falastini. Sara akiwa na mjakazi, mfanyakazi wake wa kike aitwaye Hajara. Baadaye Sara alipojua ya kwamba tumbo lake limefungika, hazai, hana, yeye ni tasa, ndipo alipomwambia Ibrahimu amchukue yule kijakazi amfanye ni mke wake. Na kweli Ibrahimu akamchukua Hajara mjakazi kutoka Misri, Egypt, kutoka bara la Afrika, akaweza kumwingilia. Kipindi hichi Ibrahimu alikuwa na miaka 86. Hajara akajifungua mtoto wa kiume, akapewa jina Ishmail, yani Allah amesikia. Il au elo li Allah. Ishma amesikia, yani Allah amesikia kilio changu baada ya mimi kuomba sana. Baadaye, baada ya miaka 13 kuzaliwa kwa Ismaili, ndipo akazaliwa Ishaka. Kwa hiyo wamepishana kwa muda wa miaka 15. Ismaili alipozaliwa, amezaliwa Falastini. Baba yake ni Ibrahim. Nakumbuka Ibrahim yeye ni katika kabila au taifa lilokuwa likiitwa Wakaldanio. Ibrahimu ni Mkaldanio, si Mwarabu. Yeye ni Mkaldanio kutoka Iraki kule ya kusini. Kwa hivyo huyu mtoto baba yake ni Mkaldanio, mama yake ni Muegypti, Misri. Baadaye Ibrahimu aliamua kumbeba Hajara na Sara na Ismail weze kuondoka pale Falastini, awatafutie makazi yao mengine katika jangwa ambalo zamani likiitwa bara jangwa la Barsheba, jangwa la Bakka. Ibrahimu akaondoka yeye na Hajara na kichanga chake kile kitoto, wakatoka Falastini. Alikuwa anatumia mnyama yupi? Baadhi ya wanahistoria wanasema walimpanda mnyama aitwaye Buraq. Buraq si mrefu kuliko farasi wala si mfupi kuliko punda. Naye ni aina fulani kama ya farasi aliye na bawa. Mnyama huyu anaenda kwa kasi sana. Walimpanda mnyama yule, ambapo wewe kama ni kusafiri kutoka Falastini kuja mpaka Makka unasafiri kwa mwendo wa siku mwezi mzima, kwenda na kurudi, mwezi mzima. Wakatoka Falastini wakaenda mpaka jangwa lile. Kipindi hicho jangwa lile wadi ghairu dhi zar'in, lilikuwa ni jangwa ambalo halina mmea wowote. Alipofikishwa pale tu, Ibrahimu anamwacha mkewe pale ambaye ni Hajara na mtoto yule mchanga. Ibrahimu anamwambia, nakuacha hapa, narudi kwa mke wangu Sara. Hajara anamwambia Ibrahimu, Allahu amaraka bihadha, hivi Mungu ndio amekuamrisha ufanye hivi? Leo unakuja kulibwata huku na kuliacha jangwani, hivi Mungu ndio kakuamrisha ufanye hivi? Akasema naam, Allah ndiye ameniamrisha nifanye hivi, nikuchukue huko nije nikuache huku. Kwa hivyo akamwambia idhan, kwa hivyo kama ni hivyo, falan yudhayyana Allah, Allah hatutuacha, nenda. Kwa Ibrahimu akaondoka Maka, akamwacha mkewe jangwani peke yake. Na hapa panaashiria ya kwamba alikuwa ni mwanamke shujaa. Mwanamke yupi atakayekubali kuacha jangwani sehemu ya mbali peke yake, tena na mtoto? Alipoondoka baadaye, sasa Allah akajalia maji akapatikana pale, sitaki kueleza sana. Kukapita msafara Wa Kiarabu uliokuwa unaitwa Jurhumi. Jurhum walikuwa ni Waarabu wa zamani waliokuwa wanaishi Yemen. Kumbe hao Waarabu makao yao ya asli ilikuwa ni Yemen. Ndio maana unaambiwa Waarabu asli ni kutoka Yemen. Jurhum lilikuwa mojawapo ya makabila ya Kiarabu, linajinasibisha kwa Qahtan ibn Ya'ruba, kwani baba wa Waarabu anaitwa Ya'ruba, ndio maana wakaitwa Waarabu Al-Arab. Asili ya baba yao aitwa Ya'ruba. Chimbuko lao ni kutoka kwa Sam, kwa sababu Abir alimzaa Ya'ruba, Ya'ruba akamzaa Qahtani, Qahtani akawazaa wakina Jurhum, nao walikuwa wanaishi Yemen. Kabila hili la Jurhum ikawa limetoka Yemen linatafuta makazi jangwani. Kwa bahati nzuri, walipokuwa wamefika katika lile jangwa, ikawa wameishiwa na maji, wakaona ndege wanaelea sehemu. Mkuu wao akawaambia,